Mi nipo mzima.
Mzima, sijui wewe.
Karibu ukae.
Asante. Hai, nishakaribia. Vipi rafiki yangu, shemeji amepatikana?
Mwenzangu wewe acha. Shemeji yako alipatikana lakini walimleta yuko hoi. Wewe acha.
Kwa nini?
Yaani yule kazi yake ni kunywa pombe, pombe na yeye. Yaani imefika kipindi mpaka anakohoa damu.
Si, pole shoga yangu.
Wewe acha.
Ila tuamini Mungu tu, ipo siku atatusaidia.
Sio mbaya shoga yangu. Karibu shemeji.
Ah, shemeji. Sasa hizi.
Nzuri.
Hawajambo familia?
Wote wajambo.
Ndio.
Si tupo wazima, sijui wewe.
Ah, shemeji. Vipi jamaa ulimpata?
Ndugu yako alipatikana lakini alikuja, yani walimleta yuko hoi mgonjwa, yani mgonjwa taba.
Kwa hiyo shemeji ulichukua hatua gani?
Nilimpeleka hospitali. Lakini nilipofika kule madokta majibu wakaniambia kwamba anakunywa pombe sana, ugali hali. Kwa hiyo hiyo ndio inayosababisha mpaka anakohoa damu. Lakini madokta waliniambia aache kunywa pombe, maana anakunywa pombe hali chakula.
Kwa kweli Mungu amsaidie. Sasa kuna hela kidogo hapa. Hii hapa.
Asante shemeji yangu.
Alifanya kazi ila kwa sababu hiyo siku hakufika. Kipato chake ambayo alifanya kazi ndio hicho hapo. Mpeleke hospitali. Sema ningemuona ila kuna sehemu nawahi, nitakuja kwa majira mengine.
Ndio. Haya sawa, hamna shida shemeji yangu.
Haya, acha mimi niwahi.
Haya. Shoga yangu. Kaniokoa wewe, acha.
Si nilikwambia Mungu aga anafanya.
Nilikuwa sielewi hata moja. Sijui ningefanya.
Haya basi shoga yangu, mimi mwenzio na mikazi kule nyumbani nimeacha mtoto sijamuogesha hata shati sijavalia. Nimekuja tu
Kwa hiyo unaondoka, unakuja sasa hivi.
kuona mara moja, maanake nilikuwa napitia hapa wiki nisalimie shemeji, nije nimuulizie. Basi.
Haya sawa, hamna shida.
Haya sawa.
Haya.
Haya kwa heri.
Haya shoga yangu. Unaenda wapi tena mume wangu?
Nimetoka tu nipunge upepo.
Si ungerudi ndani tu kalala. Hali yako mwenyewe unaiona lakini mume wangu.
Acha tu nipunge upepo kwanza hapa nje. Nitarudi.
Haya, mimi naenda kisimani, nikukute hapo, bado tunaenda hospitali. Sawa, usiondoke.
Nakuja sasa hivi.
Haya.
Shemeji, kwani wewe ana shida gani? Mbona anakohoa sana?
Shemu wewe acha tu. Ana matatizo huyu, yani pombe na yeye, yeye na pombe. Mi hata sielewi.
Yaani shemeji, tumemkuta kilabuni amelewa chakali. Sasa hela alizokuwa akinunulia watu pombe kazipata wapi?
Mungu wangu. Hela ambazo uliniletea tumpeleke hospitali, lakini mi nimeenda kisimani narudi namkuta mtu hayupo. Kashabeba kaondoka zake.
Matatizo tena.
Mungu nisaidie. Naumia. Naumia. Kwani wanawake wengine wapo kama mimi, wanapata shida kama mimi. Pombe inamtesa mume wangu. Mungu nisaidie. Naumia. Naumia. Kwani wanawake wengine wapo kama mimi, wanapata shida kama mimi. Pombe inamtesa mume wangu. Mungu.
Ah, shemeji vipi?
Safi.
Shemeji, jamaa anaendeleaje?
Hali yake inazidi kuwa mbaya shemu. Yaani hapo unavyoona nimezunguka kote. Nimeenda kwa baba, nimejaribu kukopa hata 5,000 tu, lakini nimeshindikana. Nimeenda kwa dada hivyo hivyo, lakini nataka niende madukani nikajaribu kukopa kama naweza nikapata chochote kitu ili niweze kumpeleka hospitali.
Mimi nilikuwa na kiasi kidogo hiki hapa.
Ndio.
Shika, kitakusaidia.
Asante shemeji.
Kamnunulia hata dawa.
Asante shemeji. Basi mimi ngoja niwahi ili niweze kumpeleka sasa hivi.
Haya, asante shemeji.
Haya.
Ah.